Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Arusha kesho Ijumaa tarehe 1 Oktoba 2021 itatoa hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha namba 105/2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Tarehe hiyo ilipangwa Jumanne ya tarehe 24 Agosti 2021 na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo baada ya mahakama hiyo kumaliza kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Mbali na Sabaya, washtakiwa wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura ambao wanadaiwa kuvamia na kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha wa zaidi ya shilingi milioni 2.7 katika duka la Mohamed Saadi tarehe 9 Februari 2021. Shahidi wa mwisho upande wa utetezi ambaye alitoa ushahidi wake alikuwa ni Mbura, akiongozwa na jopo la mawakili wa utetezi, jopo hilo likiongozwa na wakili Duncan Ola. Baada ya ushahidi huo kufungwa, wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka aliiomba mahakama hiyo itoe siku 7 kwa pande zote mbili kuwasilisha majumuisho ya kesi hiyo kwa njia ya maandishi. Hakimu Amworo alikubali ombi hilo na kutoa siku 7 kwa pande zote mbili kuwasilisha majumuisho hayo. Kesi hiyo ilisikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 19 Julai mwaka huu hadi tarehe 24 Agosti mwaka huu. Ni baada ya Sabaya na wenzake kusomewa maelezo ya awali ya kesi hiyo mahakamani hapo tarehe 16 Julai 2021. Sabaya alifikishwa mahakamani baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kumsimamisha tarehe 13 Mei 2021 ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zinamkabili. Sabaya aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Arusha aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli tarehe 28 Julai 2018. Habari hii imeandaliwa na Mwanaharusi Abdalla. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.